Naam, wanasema kwamba hayawi hayawi mwishowe huwa, na hatimaye imefika siku ambayo tulikuwa tunasubiria kwa hamu na gamu, ambapo kunaenda kushuhudiwa fainali kati ya timu ya shetani na ile ya Mungu. Tuone ni timu gani itakayoshinda. Basi kadri unavyoendelea kutazama ama kuangalia mtanange huu, kumbuka mezani pia niko na swali, na endapo utalishinda swali hili baada ya mtanange huu, huenda ukajishindia shilingi 10,000 pesa taslim. Swali lenyewe ni je, tarehe 25 ya mwezi Disemba Wakristo kote duniani husherekea sikukuu gani? Swali lenyewe ni je, tarehe 25 ya kila mwezi Disemba Wakristo kote ulimwenguni husherekea sikukuu gani? Tuma jibu lako kwa 2202 na baada ya mtanange huu huenda ukajishindia shilingi 10,000 pesa za Kenya. Naam, tuachane na hayo mpenzi msikilizaji, ninazidi kupokea jumbe zako hapa ili nione mshindi wetu wa leo. Tayari vikosi vyote vishaingia uwanjani. Mungu ameachilia tayari kikosi chake, ambapo nambari 1 yuko Amani, yuko Imani, katikati kabisa yuko Subra, yuko Uvumilivu pamoja na Upendo. Nani huyu? Uvumilivu yuko pia pale. Kwa upande wa shetani pia yuko Kiburi, yuko Ulevi, yuko Ulafi, yuko Sherati, Uzinzi pamoja na Kisasi. Na mpira unaanza mpenzi msikilizaji. Refari wao katikati ya uwanja anajulikana kama Roho Mtakatifu. Acha tuone ni timu gani itakayoibuka na ushindi. Kumbuka ni mchezo wa fainali. Mpira unaanza pale, refari Roho Mtakatifu anapuliza kipenga. Anaenda nani huyu? Upendo anaanzia pasi nzuri, anamwanzia Uvumilivu. Uvumilivu anamwanzia Amani. Amani anavuka katikati ya mstari ya uwanja pale. Amani anapiga chenga ya kwanza na kubali. Anamwachia Utuwema. Utuwema anampasia nani pale? Uvumilivu. Uvumilivu anavuka mstari ya katikati ya uwanja. Hatari mpenzi msikilizaji. Hatari kule, Upendo anaingia. Haya mpenzi msikilizaji, walifanya masihara, uzinzi pamoja na usherati, bila kusahau Upendo akishirikiana na Amani. Okota katikati na ni bao la kwanza kwa upande wa Mungu. Tuone kama shetani atajibu mapigo ama la. Wanaanza sasa, ni Uvumilivu anaanza kumpasia pale Amani. Amani lakini anacheza na Zuba pale, anachukua na Uzinzi. Uzinzi anampasia Ulevi. Ulevi anampasia Kisasi. Lakini Mungu anakataa kabisa, anafoka pale, anasema Upendo unafanya nini? Upendo anajibu mapigo, anampasia nani? Uvumilivu. Uvumilivu anampasia pasi nyerezi kabisa Upendo. Upendo Amani anatuliza mpira sasa. Kumbuka dakika ni 45 ya mchezo kipindi cha kwanza. Mungu anaongoza kwa bao 1-0, na ukumbuke pia ni finali. Tuone Mungu atashinda ama atashinda na shetani. Haya, Upendo anampasia Amani, vuka mstari katikati ya uwanja, chenga ya kwanza nakubali, chenga ya pili nakubali, nipe nikupe kule msikilizaji, hatari kule, hatari, Upendo anaingia. Haya mpenzi msikilizaji, na dakika ni za lala salama. Roho Mtakatifu anaangalia kipenga chake na anapuliza kuashiria kwamba Mungu ameshinda 2-0. Nilijua kwamba hawataweza. Siku zote ukimweka Mungu daima lazima utashinda. Shetani amepigwa 2-0. Na hapa ninaangalia nani ambaye ametuma jumbe zetu, lakini naona hapa mtambo wangu uko na hitilafu kidogo. Nitarudi ili niwatangaze mshindi. Kaa kwa kutulia, maana ni lazima 10,000 ziondoke na mtu ili akaweze kusherekea. Na mpira unatamatika. Kutoka Faith Living TV, mimi nimekuwa wako mtangazaji nambari 1, Julius Jeffa almaarufu Julius Mtakatifu. Mbarikiwe sana.